Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Yanga Sports Club kumtangaza afisa habari wa timu hiyo. Japo Yanga bado hawajamtangaza, lakini wale ambao wako katika kinyang'anyiro hicho ndiyo jambo kubwa ambalo linazidi kuzungumzika katika mitandao ya kijamii. Kwanza ni kukumbushe vigezo vya Yanga Sports Club, wanahitaji afisa habari ambaye ana sifa zifuatazo. Kwanza, anapaswa awe msomi, awe angalau na stashahada, lakini pia tukiachana na usomi, wanahitaji awe amefanya kazi ya aina hiyo, ikiwa amefanya kazi yoyote kama afisa habari au amejihusisha na masuala ya habari ikiwemo haya mambo ya kimichezo kwa muda, yani awe na uzoefu kidogo. Lakini pia anapaswa awe ni mwanachama hai wa timu, yani ambaye wanahitaji awe afisa habari wa Yanga anapaswa awe mwanachama hai, wakimaanisha awe na kadi ya wanachama na awe ni mwanachama ambaye kiasi labda ile michango na nini, yani awe mwanachama ambaye anatambulika kiasi. Wengine wakawa wanazungumzia swala hili, kwa nini afisa habari wasingeangalia katika elimu? Kwa nini waangalie ushabiki wake? Kwa nini waangalie chama chake? Kwa nini waangalie kama ni mwanachama au nini? Kwa nini wasingejikita zaidi kwamba kama ana elimu, yani taaluma yake inamfanya aweze kufanya kazi hiyo, basi wangempa yoyote. Lakini Yanga wao wanasema hadi awe mwanachama, maana hawahitaji mtu yoyote awe mamluki. Wenda mambo muhimu akaja akapeleka ndivyo sivyo, au kakuta ndio hivyo unamwajiri, kumbe yeye ni shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya club anaweza akayapeleka nje na sio jambo jema. Lakini sasa swala kubwa ambalo lingine linazua gumzo, tukiachana na Yanga kumtaka afisa habari, sasa yule ambaye anatajwa zaidi kuwa afisa habari ni nani na imekuwaje? Basi ndo taarifa kamili, na ndio maana Haji Sunday Manara ametajwa katika kichwa cha habari kwamba Haji Sunday Manara ni adui wa Yanga. Haji Sunday Manara anakuwaje adui wa Yanga na wakati bado anatambulika kwa mikataba yake na Yanga, bado anatambulika kama msemaji na mhamasishaji wa Yanga, lakini kikazi amefungiwa na kamati ya maadili ya TFF kuto kujihusisha na shughuli za soka miaka miwili, na ikitokea muda wote kwanza sasa amefunguliwa, basi ataendelea na kazi yake kama kawaida. Lakini kipindi hiki Yanga hawana afisa habari wala hawana msemaji, maana Hassan Bumbuli mkataba wake umeisha kama afisa habari na mambo yameisha, hawajaweka mwingine. Manara kafungiwa, so Yanga kwa sasa hawana afisa habari wala hawana msemaji, na Yanga ndio maana wako katika mchakato wa haraka wampate mmojawapo, kama sio msemaji kwa sasa, kwa kipindi hiki ambacho bado Manara amefungiwa, basi wampate afisa habari ambaye ataratibu kazi zote mpaka pale Manara atakapofunguliwa, ili yeye aendelee kama msemaji wa timu, lakini afisa habari awe tofauti. Tukitazama kwa upande wa Azam TV, wapo watu wenye sifa za kuweza kuichukua nafasi hiyo, na tumeshuhudia upande wa Azam Media kwa ujumla kuna wadau wengi au kuna wafanyakazi wengi wa pale ambao wamekuwa na sifa za kufanya kazi kama hii. Mfano ukitazama hata Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa Simba, naye ametokea upande wa Azam Media. Lakini pale pale Azam Media kuna Ali Kamwe, mchambuzi na mtangazaji ambaye sasa amekuwa maarufu zaidi katika yale mambo 10 ambayo huwa tunakuletea kila baada ya mchezo, uwe mchezo wa Simba au Yanga. Ukitazama taarifa na uchambuzi wa Ali Kamwe huwa ni wenye kubalance, huwa anajitahidi sana kubalance story, haonyeshi ushabiki katika kazi, haonyeshagi ushabiki, ila anafanya kazi kwa weledi. Lakini taarifa za kuaminika inadaiwa kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini pia ni mwanachama hai wa Yanga, naye ni miongoni mwa vijana ambao waliomba kazi. Sambamba na hapo yupo Privaldinho ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, naye anatokea, naye ameomba kazi. Wapo wengine kama akina Dominic Salamba, naye anatokea Azam TV, naye ameomba kazi. Lakini pia na akina Dominic Salamba tumewashuhudia hata katika wakati wa uchaguzi wa Yanga walihusika na mambo mengine.
Lakini jambo ambalo limekuja kuwa gumzo ni Ally Kamwe ambaye inaelezwa kwamba yeye ndiye alikuwa anaenda moja kwa moja kuwa AFISA HABARI wa Yanga, lakini Haji Sunday Manara amemwekea pingamizi. Kwa nini anamwekea pingamizi? Jambo la kwanza, wana vita yao binafsi ambao katika video iliyopita nimekuelezea kila kitu kwamba alimwombea kazi Azam, lakini Haji Sunday Manara akataka ampelekeshe, yani afanye kila anachokitaka. Sasa Ally Kamwe akakataa kupelekeshwa na Manara kisa kamuombea kazi, yani kamsimika upande wa Azam. Jambo hilo likapelekea beef, na beef hiyo imepelekea Haji Sunday Manara kumuita kwamba Ally Kamwe ni mamluki, ikitokea Yanga wamemwajiri yuko tayari kunyongwa. Nadhani ni posti iliyopita nilikwambia kwamba Manara ameapia hivyo kwamba ukitazama wanaompigia campaign Ally Kamwe aweze kuwa AFISA HABARI wa Yanga wengi ni watu wanaoichukia Yanga, akina Jemedari Saidi. Lakini pia wengine wanadai kwamba Haji Sunday Manara ni kama adui wa Yanga. Wale vijana wenye sifa za kuweza kufanya kazi vizuri Yanga anawakataa, kisa anamtaka AFISA HABARI ambaye atakuwa chini yake, yani atakayeweza kumuendesha na atakayeweza kufata matakwa yake. Lakini wale maafisa habari wenye uwezo mkubwa Haji Sunday Manara hawataki, maana anaona hatoweza kuwaendesha. Katika andiko la Jemedari Saidi, kwanza ameposti picha ya Ally Kamwe akiwa amevalia jezi ya zamani ya Yanga enzi hizo, yani ni picha ya zamani, na hii inadhihirisha kwamba Ally Kamwe alikuwa ni mdau wa Yanga muda mrefu, lakini pia ni mwanachama. Na chini kaweka caption anasema hivi: chini ya ulinzi mkali, striker ati Ally Kamwe analindwa na lundo la mabeki. Lakini picha hii tafsiri yake ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba huyu jamani Yanga tu, asimnyime kazi kisa haya yanayoendelea bifu yake na Haji, ila yeye ni Yanga. Na katika posti ya Jemedari Saidi ambaye huwa anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaizungumzia vibaya Yanga, nimeona comments za wadau mbalimbali akiwepo aliyekuwa AFISA HABARI wa zamani wa Yanga Jerry Muro, naye ni kama ana support swala la Ally Kamwe, maana naye Jerry Muro huwa anampinga sana Manara. Jerry Muro ameandika hivi: jamaa hata akabweje anapiga mashuti miguu miwili, anajua ukiwa na akili na ukiwa na kipaji ni swala la muda tu kwako dudumizi. Kiasi ni kama wote wanasupport Ally Kamwe ndiye awe msemaji awe AFISA HABARI wa Yanga, lakini huku ni kama Haji Sunday Manara anataka afanye kazi na Priva ambaye ni mshikaji wake wa karibu sana, na huenda ikawa hivyo. Geoff Lea ambaye naye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anasema hivi: fundi wa kipale anaonyesha kabisa, ilete hapa. Anaitwa Sumeia wa Simba anasema hivi: Ally Kamwe kitambo sana ni utopolo huyu, Zungupoli kaenda juzi tu anajifanya yeye ni shabiki kindakindaki ngederes. Sasa huyu Sumeia wa Simba anasema kwamba Ally Kamwe ni mtu wa Yanga, lakini huyu Zungupoli hapa anamtaja Manara kwamba Manara anajifanya kwamba yeye ni Yanga, kumbe sio kweli. Lakini ambaye ni shabiki wa kweli wa Yanga ni Ally Kamwe, apewe nafasi hiyo. Anaitwa Simba Mnyama Central Zone, naye anaelezea jambo hilo kwa kusema hivi: issue iko hivi, Ally Kamwe ni Yanga na ana kadi, ameomba usemaji Yanga ila Manara kazuia, si yuko karibu na bosi akina nani? Aligombana naye kwa kuandika ujumbe ambao bwana Jeuri alitafsiri kamchimba dongo. Duniani tunazibiana, hatujui tutafikaje, hatujui tutakufaje, kwamba hatujui tukifa itakuwaje. Kwamba Haji Sunday Manara bifu zao binafsi anamharibia Ally Kamwe asipate kazi Yanga, lakini kiukweli Ally Kamwe ni shabiki na mwanachama wa Yanga. Anaitwa Hussein Official 17 anasema hivi: unachotaka kutuaminisha wala hatukiamini Sheikh, hivyo unajisumbua tu. Huyo Kamwe tunamjua kwamba ni chawa kama vyawa wengine na hafai kuwa kiongozi pale Yanga, abaki tu na mambo yake 10. Lakini pia ishu ya moja kwa moja inayomtaja Ally Kamwe iko hivi. Anaitwa Priska Kishamba. Priska Kishamba naye ni miongoni mwa watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds, ambaye yeye mwenyewe binafsi aliwahi kutukanwa na kudhalilishwa na Manara, naye kazungumzia swala hilo, kisha Jemedari Saidi akaja kumjibu Priska Kishamba. Yeye anasema hivi, naanza na post ya Priska Kishamba kabla ya majibu ya Jemedari Saidi. Kazi ya usemaji sio cheo cha campaign, na ila ni nafasi ya taaluma, na hilo liko wazi. Imekuwa tofauti nchini Cuba, kwamba Tanzania imekuwa tofauti, yani kazi ya AFISA HABARI inapigiwa campaign, yani wakati ni kazi ambayo inahitaji taaluma wala sio campaign. Akaendelea kwa kusema hivi, yani kiumbe mmoja ameamua taasisi isifanye kazi yake na badala yake imeingia mzigoni kuchafua vijana, ameingia mzigoni kuchafua vijana wenye sifa zote za taaluma. Kuna vyawa wana nguvu bwana. Kwamba Haji Sunday Manara Anafanya kampeni ili Yanga wasimchague afisa habari mwenye taaluma. Na hapa ukitazama mwenye taaluma kuna wakina Priva ambaye ni mwanasheria lakini pia anafanya hizi kazi za michezo, kuna akina Ally Kamwe. Sasa Haji Sunday Manara anawachafua wale wenye sifa ili sasa apatikane ambaye ataweza kumuendesha yeye. Hilo ndo andiko la Priska Kishamba. Lakini pia Jemedari Said akaja kumjibu Priska Kishamba kwa kusema hivi: Priska Kishamba itakuwa kalishwa maneno na anatumika na wabaya wa Takadini. Takadini hapa ni Manara. Ally Kamwe inasemekana kalishwa maneno, mara anatumika. Lilikuwa ni jambo la muda tu ukweli kukaa sehemu yake ili watu wamjue mnafiki na mwenye chuki haswa. Sasa hapa anamaanisha tayari watu washamjua mwenye chuki kuwa ni Manara. Manara ndo mwenye chuki, hahitaji Yanga wampate sahihi katika eneo la afisa habari, ila tu anataka wampate mtu ambaye yeye mwenyewe ataweza kumuendesha, maana wote wako sehemu moja. Hii ni kwa kulingana na alichokiandika Jemedari Saidi. Anaendelea tena kwa kusema hivi: sasa kila kona watu wanaibuka. Hili jambo linalosemwa na Priska Kishamba ni la kweli. Kumekuwa na malalamiko kutoka kwa vijana walioomba kazi ya uafisa habari nchini Cuba, hapa wanamaanisha Tanzania, ndani ya timu ya Yanga, kwamba wameomba kazi lakini Manara anawachafua ili waonekane kwamba hawana sifa, huku akitaja kwamba ni mamluki. Lakini tena anaendelea hivi Jemedari Saidi kwamba Big Chawa ambaye anamtaja Manara hapa, anamuita Big Chawa, anataka mtu ambaye atakuwa anamuendesha kwa remote, anatumia nguvu kuchafua vijana competent ili aweke mtu wake akawe afisa habari. Kwamba vijana wenye uwezo Haji Sunday Manara anawachafua ambao wako competent, ila yeye anataka afisa habari ambaye atamuendesha kama remote, kulingana na andiko la Jemedari Saidi. Afa akamalizia kwa kusema hivi, jinga kabisa. Ndo anachokisema kwamba Haji Sunday Manara yeye anahitaji mtu ambaye atamuendesha. Wale ambao anaona hawezi kuwaendesha anaishia kwenye kuwachafua. Hapa tunatazama kuna kina Privaldinho, kuna Ally Kamwe, kuna Dominic Salamba na wengineo wengi. Unaizungumzaje swala hili? Wengine wanadai Haji Sunday Manara ndiye adui wa Yanga na ndiye mamluki, ila yeye anawakataa wengine wenye sifa ambao anajua hawezi kuwaendesha kwa sababu wana sifa na wana taaluma kubwa kuliko yeye. Jambo hili unalizungumziaje? Yupi unaona anafaa kuwa afisa habari wa Yanga? Ally Kamwe wa Mambo 10 wa Azam Media? Je, Privaldinho ambaye anaisifia Yanga au Dominic Salamba ambaye naye anaisifia Yanga? Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.